Ladies and gents, mambo vipi kama kawa, live from the Mora Hotel, Z-Town, Zanzibar for Trace Music Award and Summit. Of course, tuzo hizi kubwa kabisa zinafanyika hapa nyumbani Tanzania, Zanzibar. Moja kati ya tukio kubwa kabisa la kuja kuwapa hongera wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye industry ya muziki, lakini pili kukutanisha wadau, na tayari summit leo imefanyika.
Oh yeah.
Tuko na mwenyeji wetu, maana yule sasa anakuwa ni mwenyeji wetu kwa huko Zanzibar, the one and only, the
Yeah.
Karibuni, karibuni.
queen herself, Zuchu. How do you feel by the way kuwepo Zanzibar?
Mi niwaulize nyinyi, mnajisikiaje mnapoona kwetu?
Nyumbani kabisa. Ah, mashallah,
Kweli.
Ona kwetu.
mandhari nzuri.
Nimeona meneja wa Rema amesema kwamba Zanzibar ni Miami ya Tanzania.
Zanzibar ni Miami ya Afrika.
Yes, he actually said Miami, Africa.
Oh yeah.
More than Maldives. Hivi unajua mi mwenyewe kama Mzanzibari nakuja mfano leo nikikaa kama mwezi nikija nashangaa the investors, yani watu wanakuja huku kupaiba, yani wanapatengeneza Zanzibar, na nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah.
Hussein kwa sababu hizi sehemu zote ambazo wameweka hizi investments kubwa kubwa, kuna mabarabara. So I think Zanzibar ndani ya miaka 5 hii inayokuja itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa ni more than Maldives, I would say. So we are doing a great job. We are doing a great job, yeah.
Yeah. By the way, una feel vipi kwa tuzo hizi kufanyika hapa Zanzibar, tuzo kubwa kabisa za Trace?
Yani kama kuna mtu yuko excited, kwanza naona kama imekuja uani kwangu. I am very excited and I am so happy. I am trying so hard not to make it about me, but I am making it about me. This is my hometown. Nimezaliwa huku, so it is very important na mimi kuwepo kushuhudia historical moments zinatokea kwenye sehemu ambayo nimezaliwa. So it is very good for Zanzibar. Pia nawapongeza tena serikali yetu. I think it has been super welcoming kwa investors na watu kama hawa kuona kwamba Zanzibar ni sehemu friendly kuja kufanya vitu vikubwa kama hivi. Mwaka jana tulienda Rwanda and I was asking everybody, how do you guys get this?
Rwanda, yeah.
Yani unajua mnapataje matukio makubwa kama hivi? Kumbe inawezekana, and I'm glad that I'm living kwenye era ambayo najionea kwa macho yangu. So sisi kama Wazanzibari tumefurahi jamani.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, ni moja kati ya performer katika usiku wa tuzo za Trace, na tuliona uliweza kutuonyesha tu kwa kidogo kwamba like you know what, nafanya mazoezi, nimejiandaa, nimejipanga kwa ajili ya show. And of course tunaonaga shows kubwa kama hizi huwaga inapewa muda mchache sana kwenye upande wa performance. Nataka kusikia kutoka kwako like umejipangaje kwa ajili ya performance, and of course muda wenyewe pia ni mchache, lakini watu mmejipanga.
Nilipambana waniongezee dakika. Nimepambana sana. Lakini as I'd say, as a good performer always knows what they want kwenye performance zao. Dakika 3 haziwezi kuwa chache wala haziwezi kuwa nyingi sana kunifanya mimi nisionyeshe talent yangu. Kikubwa, I am very happy and I'm very thankful and I'm grateful kwa Trace kwa kunipa hii nafasi ya kushowcase kipaji changu. Unajua kwenye East Africa kupata nafasi kama hizi kwenye majukwaa kama haya, kusema za ukweli, sio kitu cha kawaida. Nyinyi wote mnajua, mmekuwepo around the industry.
Yeah.
So more than anything, I'm grateful that nina hizo dakika 3. Ndani ya hizo dakika 3 makubwa yatatokea jamani.
3 minutes to kill it.
Of course. But also, congratulations, by the way, kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa nominees. Yeah, I just want to know how you feel kuwa nominated katika tuzo hizi za Trace. This is the second edition. Inafanyika nyumbani kwenu Zanzibar. You are also performing tonight, katika hiyo usiku. You are nominated pia. How do you feel about it and how ready are you?
To be honest with you, yani najiona kama mshindi kwa sababu nominations za tuzo kama Trace, ukiwepo tu kama kwenye category unaona kabisa we ni mshindi, kwamba people see you, people that are not from your side see you. So it is a big deal kwangu mimi and I'm very happy kwamba kazi zangu ninazozifanya zinaonekana, whether nishinde au nisishinde. If nikishinda, it's the cherry on top, lakini sijashinda, the fact kwamba tu niko kwenye list ya nominees, I am so happy. And as I said, mimi kwenye tuzo kama hizi focus yangu kubwa huwa ni performance. Na mara nyingi hata nisipokuwa nominated, well, apparently mara nyingi huwa nakuwa nominated, lakini mimi na managers wangu huwa nikiziona tu, my first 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 priority huwa ni kwamba how do I step on the stage? And I think hilo ndo lengo, kwa sababu ukiachia wale wanao attend, sisi tutakao kuwepo, ambao hawa attend, ambao naamini hawanijui ni wengi zaidi. So nalitumia hili jukwaa sio tu kwa kutaka kwenda kupokea tuzo, bali ni kwa sababu ya kutangaza kazi zangu. I wish nikitoka pale leo watu wajue Zuchu ni nani, Waanze kushazam nyimbo zangu, waanze kunitafuta kwenye ma platform tofauti tofauti ili career izidi kupanda. So if I win, I'll be happy. If I don't win, I'm already a winner. The fact that mimi nimeonekana na nimeonekana ni mmoja kati ya wabora wengi wanaotokea upande wetu, for I'm very grateful.
Oh yeah. By the way, umekuwa ni moja kati ya shabiki wakubwa sana wa msanii Yemi Alade kutokea Nigeria. And by the way, tumeona pia kwenye album yako umeweza kushirikiana naye kwenye ngoma ya Lollipop. So watu wengi wametamani kujua like ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana. Of course unajua mlianza kuwasiliana muda mrefu, lakini ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana na kuweza kufanya collab?
Well, Lollipop ni nyimbo ambayo ndani ina mwaka ujue. Nimerekodi toka mwaka juzi na tulirekodi itoke kama single. Kwa bahati mbaya hapa katikati, unajua wasanii wanakuwa na ratiba tofauti tofauti na ni vizuri kusubiria wote mkawa mna ratiba ya ku promote kitu kwa pamoja. So tulikutana mi na Yemi mara ya kwanza nadhani ni kwenye Afrima, tulikuwa tuna perform wote, nikamsuggestia akasema no worries, na I will have to say this, one of the very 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 best humble human beings in Africa. Yani a fellow woman who really supports other up and coming women ni Yemi Alade.
Oh, really? Yeah.
She really received me well. I remember that day after speaking to her, I went just to say hi and she went on stage and she spoke very highly of me and I was so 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 amazed. Sasa hiyo ikanipa mwanga wa mimi kuintroduce nini a collaboration.
Yeah.
Nikamtafuta DM, nikamtumia nyimbo mbili, akachagua hii Lollipop. Alivyonitumia verse yake sikuona cha kukata. Actually verse yangu niliona kama sio nirudie. So I was no, sikubadilisha.
Haukubadilisha though.
Everybody was like, usipanic.
Oh yeah. Yeah.
Tulia.
Relax.
Relax, usipanic. So I was happy kwa sababu ni mtu ambaye nimemwangalia toka niko shule, for her to be able kuni bless mimi na collabo kama hii, hakuna amount of money ambayo mimi pengine ningeweza kumlipa, kwa sababu mi pia ndo kwanza nakuwa.
Yeah. Yeah.
So shout out to Yemi and her team. They have been really nice to me, and tomorrow I cannot wait to host her. I am taking her around town.
Oh yeah.
Naenda kumnywesha urojo, tutakuwa Forodhani, tutamvalisha baibui.
Oh yeah. Oh, foro, foro.
So I cannot wait for that also, yeah.
Foro. There's a lot happening. By the way, tuzo hizi.
Of collab, Ommy, kabla tujaondoka hapo, tuliona pia umekutana na Ayra Starr, and we want to know what's coming on.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu labda mnapika, what are you about to surprise us with? Because we know Ayra pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa kike, seeing you guys together, tunajua yani ni bomu linakuja hapo. So is there anything coming?
Yeah, there's something coming definitely. Lakini sasa hivi niko kwenye album mode na Ramadhani inakuja. Mi siku zote Ramadhani I stop working. You guys know that. So after Ramadan nitaachia wanaita nini ile album ikiwa deluxe edition.
Deluxe edition. Yeah.
After my deluxe edition, expect something from me and Ayra. She's a girl's girl. Yani ni Mswahili kama mimi. Yani I did not expect to see, I expected to see, lakini yani alikuwa kama and I was like, hey, nimekutana na mwenzangu. So yani she's just a girl's girl and I love her, and we are gonna create a beautiful smash hit. I do believe that.
Oh yeah.
Yeah. Hey, wait for that.
Oh yeah. But yeah. By the way, Zanzibar ina offer beautiful locations in terms of music video production.
Kabisa. Yes.
You're looking forward to do a music video?
Lollipop inashutiwa huku.
Oh yeah. Oh yeah.
And then, yeah, me and my team are very excited.
Oh yeah. Yeah.
Shout outs to Yemi.
Wow. Yeah.
And by the way, Lil Ommy ndo alisuggest Lollipop ishutiwe huku. So yeah, thank you.
Oh yeah.
And I was like, kwa sababu tulikuwa tayari tushachukua bookings za kwenda Nigeria.
Yeah.
And he was like, why not do it in Zanzibar? Zanzibar holds a lot of history.
Kuna maeneo mengi mazuri hapa, yeah.
Wewe ni mtu wa Zanzibar, unajua locations na tuzo zimekuja huku.
Na tuzo zimekuja huku. Yeah.
Why don't use that opportunity to showcase our beautiful island?
Yeah.
So shout outs to my brother Lil Ommy.
Yeah.
So we are doing it here.
Appreciate that.
Team tayari imeshafika. I have every Yes, yeah.
Yeah.
Ko
Mambo ni mengi. Let's just wait and see.
ila tuna shoot.
By the way, congratulations. Though begi halijapotea mwaka huu.
Alijapotea ila begi langu la viatu limechelewa kuja chumbani.
Hapo sasa kuna issue. Wewe una tatizo gani na Trace na mabegi?
I don't know. I don't know, jamani.
Mambo ni mengi. All right, by the way, congratulations, unafanya kazi poa sana.
Oh, thank you.
Tusubiri nadhani usiku wa tuzo, tusubiri performance.
Yeah.
Kuna mengi zaidi tutayaongea, right? All right.
Of course, but unajua kabisa kabisa sisi hatuwezi kukuacha.
Hongera.
Kamina Kadala, Kamina Pepe.
By the way, hongera sana. Like umekuwa moja kati ya wasanii wa kike ambao unafanya vizuri sana kiukweli. Hongera. But now let's talk about kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Thank you.
Life bana, life happens. We are human beings. Hatuwezi kuwa kila siku it rains lollipops and chocolates. I wish everybody in this situation healing and happiness, and let's just move forward. Ndo ubinadamu, haiwezi kuwa kila siku kuna furaha, siku nyingine kuna karaha, unazivuka unaendelea.
By the way, nimeona mama Bi Khadija. Of course mara nyingi sana ni mtu ambaye ukimuuliza chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea amekuwa hazungumzi. But this time I'm gonna no.
Malkia.
No, I'm here. By the way, tumeona clip ambazo zimekuwa zinasambaa mitandaoni, like mama ameamua kuingilia kati. Unajua sometimes kama mzazi, unajua unaweza ukakaa kimya ukatu, lakini kuna point ikifika unaona like no, tumbo langu linanicheza. Kitu gani ambacho kimetokea na kimepelekea mpaka Bi Khadija ameona like no, siwezi kuendelea kukaa kimya?
Unajua mimi sikuwa najua chochote. Unajua mimi I'm the last one to know. Na timu yangu inanijua. Kwa hiyo hawaniambii kitu. I will tell you this. Nimesikia voice note ikabidi nimtafute Malkia. I was like, Malkia, mbona tumechefukwa? Kuna nini? But I think ni ukuaji wa page za umbea Tanzania zinaweza zikapanikisha wazazi wetu.
Oh yeah.
Mtu kwa sababu tunakaa tofauti anaweza kahisi mwanangu huko aliko anaandamwa na nitampiga kila mtu. Kumbe maskini niko zangu nyumbani nakula vizuri nacheka. So namwambia tu mzazi wangu pole, ndo hivyo umezaa mtoto maarufu, ndo changamoto zinazokuja na watu wako kwenye kazi zao wanataka kukuza platform zao ili maisha yao yaende.
Yeah.
It's not necessary, yeah.
Wanapatia risking.
It's not necessary whatever that's going on on the internet. It's true, na sisi hapa ni mashahidi wa hivyo vitu. Kwa I think tuache tu watu wa mitandaoni waendelee kukuza page zao, lakini nimwambie mama wangu shwei shwei, calm down. I am fine.
Though mwanzo ulikuwa unaonekana kama una react, sasa hivi like kila kitu unachukulia tu normal.
You have to grow. Sasa nitakuwa napigana kila siku. I'm a person ambaye naweza kusema I learned the hard way kwamba umaarufu unakuja na cost kubwa ya udanganyifu na kero, na kama ndo sahani ulioichagua kulia, you just have to go with it. So utafanyaje? Yeah. No option.
Oh yeah. All right. So I
Okay.
You guys.
think tuna exclusive interview na Zuchu. Bado tupo Zanzibar, tuna siku 3 hapa, lakini sisi kama Wasafi tuna siku yetu tena nyingine tutaongeza hapa Zanzibar. Hiyo ni exclusive kabisa kutoka kwa mkurugenzi, yes, Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa kuna siku nyingine ya ziada baada ya tuzo. So tuna exclusive, yes, interview ya Zuchu na kuna mambo mengi makubwa utaendelea kuyapata kupitia Wasafi FM,
Of course.
Nina exclusive interview na sijui.
Wasafi TV.
Yes.
Yeah, already know. Locked in. Yeah. So hii ilikuwa ni rasha rasha tu ya Trace Awards, au
Of course.
Kwa ajili ya Trace Awards.
sio? So maandalizi mema, wish you all the best.
Thank you so much, guys.
You're welcome anytime.
Have fun.
Let's go, let's
Oh yeah.
Enjoyini.
enjoy.
Thank you.